Anasema yeye mahaba hujui, mambo yako mengi ya kibabe kibabe, hajawahi kupata muda kabisa wa kufurahi na wewe, kufurahia mahaba.
Mahaba ndio maana narudi pale pale. Mahaba alikuwa anayataka yeye ni mahaba ya design gani? Mahaba mimi nilokuwa nayo ndo hayo hayo, sina mengine. Yaani yeye akisema eti sijui labda mimi sina mahaba, anakupotoa anajichoresha mwenyewe, kwa sababu ndani ya miaka 9 nimekaa naye siku zote hizo yeye alikuwa hayaoni hayo mahaba. Mpaka leo kaja kushoboka kwa yule bibi kizee, amepewa midawa yake huko ishamchosha, anajitia yeye mwenda azimu, anakaa kwenye mitandao ananiongelea mimi. Sijapenda wala nini, ila nishasema. Yaani sitaachwa hivi hivi. Dawa iko jikoni inachemka. Yaani sio kama anafanya hichi kitendo eti kwa sababu labda nampenda sana yule mwanamume akajiona anapata kiki, sio hivyo. Yaani nafanya hichi kitendo ili kiwe fundisho na kwa wengine.
Kwa hiyo humpendi sana yule mwanaume.
Wala hata sina mapenzi ya hivyo kama anavyosema yeye, anakaa na nangananga huko kwenye mitandao. Yaani wala sina hata mabaya hivyo. Na ndio maana anasema mimi mbabe, mimi mbabe kweli, mahaba mimi sina. Ya hivyo anayataka yeye kukaa kulelewa, hatoi shilingi 100, shilingi hatoi ndani ya kula. Anasubiria kila siku mimi nije nitoe, yeye akae yale. Mimi mahaba hayo sina, kusema ukweli.
Anasema umpetipeti zile baby baby nyingi, kuimbiana nyimbo zile za mapenzi.
Baby baby zilikuwa mwanzo wa mapenzi, sio mwisho wa mapenzi. Yaani ile mwanzo ndo tumeanzana kweli, nilikuwa namlea na hela zangu kala sana. Lakini baada ya kuona mimi tayari huyu ni mume wangu na tunataka kujenga familia, tayari tuna mtoto mmoja. Haiwezekani mimi niwe kila siku natoa hela yeye namlisha. Yule mtoto anajifunza nini kwake? Na kati yeye kuna kesho na kesho kutwa, mimi nimefariki kwenye hii dunia sipo. Ina maana yeye atashindwa kumlea yule mtoto kutokana na yeye pia alikuwa analelewa. Lakini leo hii nilikuwa namfundisha yeye maisha kwamba anatakiwa awe hivi, awe hivi, awe hivi, ili mradi awe mwanamume aliyokuwa kamili. Hata wanaume wenzio wanamuona huko anajisifu, anajinini, lakini sio mwanamume yule mwanamume ambaye anaambiwa mwanamume. Mwanamume uilee familia yako ndio utasifiwa wanaume. Mwanamume unataka uwe king'asti. Alafu nao unakaa mbele za watu unajisema mimi nampenda huyu bibi, nimekufa nimeoza, sijui anajichoresha tu. Mimi naona wala hata anisumbui kichwa chochote, yani anajiumiza mwenyewe.
Hivi Latifa, mimi nikuulize, wewe ni nyimbo gani hasa unazozipenda? Nyimbo gani? Wenzako kule nimekutana wanaimbiana muziki line line. Wewe unapenda muziki gani?
Mimi sina nyimbo yoyote ninayoipenda sasa hivi.
Hata hip hop?
Sina yoyote.
Nasikia bwana walikuwa unamnunulia chips mshikaji.
Ah, nilikuwa namnunulia enzi hizo. Na ndio maana mimi sasa hivi hanipendi kusema ukweli, kwa sababu ndio hivyo hizo sababu nilizozielezea ndo kama hizo. Yeye anataka kama mimi nimweke king'asti sasa hivi, ila mimi uwezo huo sina. Na uwezo lakini siwezi kumuendekeza, maana huko ni kumuendekeza. Na mimi kumuendekeza tena nishachoka.
Anasema yeye umpikie hata chai hujui kupika.
Yaani aseme najua kupika, aseme sijui kupika, ila ipo siku atasema mwenyewe kwa mdomo wake kwamba mke wangu alikuwa anajua kupika, mke wangu alikuwa anajua mama, kwa sababu mimi nilikuwa namuelekeza maisha kule anakoelekea sipo, anaenda kupotea. Na mimi nilikuwa na uchungu naye, ndio maana nakaa namuelewesha kwamba huku sipo, fanya hivi fanya hivi, mbadi tutoke kimaisha. Wewe utakaa na unanitegemea mimi kila siku mpaka lini?
Kumbe ile uliokuwa unamfundisha kwamba fanya hivi, yeye anaona kama unamuonea, huna mahaba, wewe mbabe mbabe.
Ehe, na ndio maana alipopata lile libibi lile lisilokuwa na kazi, lililoacha miembe yake huko shambani huko, liache kupalilia, liache kusubiria maembe yaanguke chini, liokote lije liuze mjini, limeng'ang'aniana na mji, linamdanganya, basi yeye aendelee nalo.
Hivi hili jambo limetokea ndio ni mara ya pili. Hakukuonyesha labda dalili mwanzo mwanzo vile alivyokuacha kipindi kile una matatizo akakukimbia? Umekuja kupona karudi tena. Hakukupa wasiwasi tangu mwanzo kwamba huyu mwanaume si
Yule hakunipa wasiwasi kwa sababu gani? Hata pale kunikimbia hakunikimbia ile kininiliu. Ile isipokuwa si unajua ndugu zake hivi maneno yalikuwa mengi. Kwa hiyo yeye akawa tu kama kajengwa fulani, lakini baada ya hapo alikuja akasema mimi nimekiri, nimekosea. Sababu unaambiwa kwanza alikuwa anadai hela, alikuwa na si ndio kama hivyo ninavyokuambia king'asti. Tayari ina maana yale matatizo alikuwa anahitaji hela. Kwa hiyo yeye akaona kabisa kama mwanamume wangu lazima atatakiwa hela nini. Kwa hiyo yeye akakimbia yale majukumu. Lakini sio kama alinikimbia eti kwamba anipendi, hapana. Alinikimbia kutokana na majukumu, yeye hela hana. Akaona kama michoresho kwamba ataumbuka pale. Ndio maana akaamua nini? Kuondoka. Baada ya lile tukio kunini akarudi. Bwana tusameheane. Na kama wazazi na sisi tukajumuika pamoja tukaombana samahani, ikaisha. Tumerudiana, bado anakuja tena haya mapya. Kwa kweli kwa hili yeye kama ameamua hivyo basi sawa.
Sina muda tena kumbembeleza mtu, na ukweli ndio huo. Yule mwanamume alikuwa ni king'asti na anapenda uking'asti, ila mimi nimechoka. Baada ya mimi kumwelekeza maadili aliyokuwa mema, yeye ndo ananiona mimi mbaya. Haina shida.
Yule mama mtu mzima, yeye unaweza ukamwambiaje? Manake kidogo ametushangaza mama mkwe wako, ilitakiwa awe anakufundisha vitu vya maana, matokeo yako yanakuja kuharibu ndoa, kutembea na mume wako.
Mimi nilikuwa nasema hivi, yule mama yeye kama anayaweza, maki anayaweza kulea watoto wadogo, yeye aendelee tu.
Endelee.
Ehe, ana hela gani haswa labda alizoziweka ndani za kumlea yule mtoto miaka 9 au miaka 8 au miaka mingapi? Ana biashara yoyote? Ni hivyo vihela wanayo anavyompa ndo anavyofanyia upumbavu. Ila ipo siku atachoka.
Anasema mwanaume anahitaji matuzo, kwa hiyo yeye kafika pale yule kijana kadata kwake kwa sababu hivyo vitu ulikuwa uwezi.
Ana matunzo gani? Mbona t-shirt aliondoka nayo nyumbani kwangu siku ya mwisho nilomnunulia mimi aloivaa alotoka nayo nyumbani kwangu ndo anayo mpaka saizi, anapigiana nayo mapicha kila sehemu. Mbona asimnunulie mpya? Raba anazovaa nimemnunulia mimi, mbona simnunulie mpya? Kama yeye kweli ana mahaba, saizi ningemwona na viwalo vipya. Lakini nguo anazovaa ni zile zile nilizonunua mimi.
Anasema wewe hujui kupetipeti ndio maana akaachia.
Ana mapetipeti gani babu? Angekuwa na mapetipeti tungemwona yule mwanamume ana mabadiliko kuanzia kwenye kuvaa mpaka kwingine, tungemwona ana mabadiliko. Lakini hana mabadiliko, tunamuona ni yule yule wingi wa masongi tu. Wana kazi ya kuimbia na masongi kama wako India. Mambo hayo kweli.
Anasema yeye amefundwa mwanarumango.
Afundwe hata wapi huko. Mimi sijali wala nini. Unanielewa? Yaani afundwe, afundike, afanywe afanyavyo, mimi sijali. Nimeshachoka. Mimi mwenyewe naongea hapa namaanisha. Ila wao watanitafuta mimi. Sababu mimi ndo Tiffah. Siishiwi mimi. Siishiwi kwa maneno wala siishiwi kivyo vyote vile. Yaani najiweza. Kwa hiyo najiamini.
Niliongea na mamako mzazi, anasema yeye wewe huwa ukubali kushindwa na pale utarudi. Vipi, upo tayari kweli kurudi kwenye ndoa ile?
Yaani yule atarudi lakini atakoma. Yaani atarudi lakini nitamkomesha na nitamuelewesha kabisa. Yaani unarudi kwangu hapa, yani wewe unarudi kwa sababu ya njaa zako. Si ndio maana yake? Kwa sababu wewe huwezi kuwa unanipiga danadana kama mpira wa kona mimi. Yaani hata kama nitamsamehe, nitamsamehe kutokana na familia yangu na mwanangu nilozaa naye. Siwezi nikamnaniliu mtoto nikaja kumbabanisha na mababa tofauti tofauti, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
Nitamsamehe kama mzazi mwenzangu. Ila baada ya hapo kitakachotokea atajuta kuzaliwa. Yeye kama ameamua tu kwenda kuishi na yule bibi, yeye akae naye tu. Ila sija kasubutu hata siku moja kusema anakuja kuniomba samahani. Nitamfurahisha.
Unafikiri labda yule kijana ana nini special? Na labda WIFI Tiffah, umewahi kufikiria katika maisha yako utakuja kugombaniana mwanaume, unagombaniana mwanaume na mwanamke?
Sijawahi, na ndio maana mpaka saa hizi, kwani nilikuwa juzi napigana nafanya nini? Nimeona kama nimejishusha hadhi na nishawahi kuapa. Sitokaa nikagombana na mimi kwenye haya maisha na watu kwa sababu ya mwanaume. Lakini nimejikuta mimi nakuja tena na bibi mtu mzima. Nakuja kupigana naye tu kwa sababu ya yule mwanaume kimwanaume chenyewe basi. Jamani,
Ndio ile ukipenda uoni.
yani nimechoka. Yaani ninavyokuambia nimechoka. Unajua nimechoka eh? Kwa hiyo ina maana yeye yule yeye akae tu akinijua kama mimi nimechoka na nimechoka na yani na mambo yake, ila isipokuwa aendelee hivyo hivyo kuninanga. Ila asije akakaa akashikwa na shida au tatizo akasema eti ngoja niende nikaombe samani pale. Bwana, tutafurahishana.
Kitu gani special anacho yule jamaa kwamba wewe mpaka unakazana useme ngoja nipiganie penzi langu?
Hana hata kitu chochote. Ni hayo mahaba tu na kusema mume wangu, mke wangu basi. Tulikuwa tunaishi tu kwa mazoea.
Basi.
Mazoea tu nishamzoea basi tunaishi hivyo, lakini kusema eti kwamba ana mahaba sijaona hata hayo mahaba. Mahaba yenyewe ya kuimbia na masongi. Mimi muda wote naweza kwenda kutafuta hela. Yaani muda wote mimi nawazaga hela tu. Lakini eti nikae ndani masongi, mimi sina muda huo. Kama wao wanaweza wenzangu basi nawaachia maisha huru kwao. Ila mimi maisha hayo sina na wala siyawezi. Maisha ya masongi sina mimi, siko India mimi. Wakina Sharukani, mama amegeuka kina Sharukani wenzetu. Kutwa kuchikuchi yote hai. Mimi siwezi, nimeshindwa. Kakaangu mimi nimeshindwa. Kwa hilo mimi nimeshindwa.
Penzi la kibabe.
Mimi kwa kweli mapenzi ya Kikuria ndo yako hapa.
Yaani unaeleweshwa ili mbali kesho na kesho kutwa wewe uweze kwenda kutoka ukatafute hela. Lakini sio eti nikulelee kesho na kesho kutwa mwanangu huko duniani aje kupata shida, mimi nataka.
Wenzako nimekuta wanasifiana uzuri, mke wangu mzuri, mume wangu mzuri, hivi wanasifiana, watasubiri sana. Maneno mengi kweli
Acha wasifiane tu. Kwa raha za wala wagombwi kujisemea wadigo. Hawagombwi wale. Wewe waache wafanye mambo yao.
wasifiane kweli wana.
Wasifiane mpaka wachoke, wasifiane yani mpaka wasifiane tena. Ila mimi msimamo wangu ndo huo huo. Wenyewe wanakwambiaje, apendwi mtu inapendwa pochi. Ina maana hata yeye pale yule bibi asingekuwa na visenti asingempenda. Ina maana ana vichenchi maiti yule bibi, ndio maana vinamchanganya yeye. Kwangu mimi pia alifuata hivyo vichenchi maiti. Kwa hiyo mimi na uwezo pia leo hii akaondoka yeye, nikatafuta mwingine nikaingiza kibosi. Sababu sina uwezo, mbona yeye alikuwa anamlisha nini ishindo mwingine?
Ila ukiangalia penzi lao limetaradadi, yani ukiangalia wewe mwenyewe ujisikii wivu kweli wewe. Unajua wanapendezana.
Kwa wapendezani wala nini, naona sifia uongo. Kupendezana wanapendezana yule bibi kijitu kizima na yule mvulana mtoto mdogo. Wanapendezana nini ulichokiona wewe wanapendezana, usinichefue.
Sio kuchefua, unajua yule bibi naye kidogo sura sura ile anayo.
Hiyo sura surambi. Kwa sura gani haswa ambao wewe umeiona? Yule miaka ishaenda, nishakwambia siku nyingi sura yenyewe ishakataa nchi. Unanielewa vizuri? Sura ile ishakataa kabisa dunia. Yule bibi anafosi tu. Anapaka paka vilosheni mradi aonekane na yeye mtu katika watu. Lakini hana lolote wala anzidi kwa chochote.
Unajua mtoto wa kike kudeka. Sasa yule sijui tumuite mtoto wa kike, sijui bibi wa kike, anadeka vizuri.
Labda bibi wa kike anadeka nini? Hayo masongi. Ni hayo masongi anaimbiwa ndo anayadekea.
Anajibebisha.
Anajibebisha pasipobebishika. Yule sio kunguru, yani kunguru wa kufugwa yule. Saa yote na muda wote anaweza akapaa akaondoka.
Unajua yule hata ukiongea naye anaongea sauti ya kwanza, wewe kidogo unapigaga bezi.
Ndio hivyo. Hiyo ndo sauti yangu na ndo sauti ya Tiffah. Yaani siwezi kubaliwa.
Mpaka mkaingia kwenye ndoa.
Sasa mwenzetu mwenye sauti ya kasuku akazane nayo.
Sasa Tiffah, kwa hii sauti ukitaka kubembeleza unabembelezaje maana?
Sijaelewa na wala siwezi kumbembeleza mtu kwa sasa.
Sasa ile kubembeleza ile ya chumbani.
Ushaambua mimi mbabe, mimi nina mapenzi gani? Sina mahaba mimi. Muda wote ngumi.
Panga panga.
Naelewa sasa. Sina muda huo mimi.
Basi pale sasa tunakupa tu taarifa kwamba kijana kadata kwa ile sauti, akitolewa sauti ile sauti ya puani, wewe unaitoa sauti yenyewe kabisa kama unakimbiza mwizi.
Ndo sauti langu na ndo maana akakimbia. Kaona labda huku jamu aende tu huko kwenye kitonga kalegezewe sauti, kwa sababu sauti yes ndio itakaomfanya maisha yake anyooke. Aende. Mi sauti yangu ndo hii. Yaani haibadiliki. Ikibadilika sijui siku hiyo ndo nifululize labda kula mayai wiki tatu sijui.
Anasema wewe uliki mahaba unalia kama mbuzi.
Sina mahaba yoyote tena, mbuzi kamsifia. Nalia kama nguruwe. Na wala yani siwazi wala nini.
Kwa hiyo saizi ule msamaha uombi tena.
Siombi samani, nishachoka. Yaani hapa unavyoniona nimechoka, nimechoka, nimechoka. Samani siombi, wao waamue wanachokiamua. Nishachoka.
Yule jamaa amesema sasa yeye na wewe basi hataki tena.
Aje kwetu anipe talaka. Kinachomfanya yeye talaka yangu mimi hataki kutoa kwa sababu gani? Aje anipe talaka yangu, yeye afanye maisha yake na mimi nifanye maisha yangu. Aangalie kama nitamfuatafuata au nitakaa sehemu hivi nikae nimuongelee. Yeye aendelee na bibi wake na mimi nitafute wa kwangu mwingine ambaye tunaendana tuendeleze maisha yetu. Siwezi kumuomba samahani mimi tena. Yeye ni nani labda? Alikuwa analisha yeye labda ili nimuombe samahani. Kujilisha nilikuwa najilisha mwenyewe. Yeye kama kaenda huko kwenye kitonga basi aendelee. Mi wala sina muda mchafu tena kuomba samahani. Nilikuwa namuomba kwa sababu najua ni mume wangu, tulikotoka mbali, pengine zile ni dawa. Lakini ninavyomuona sasa hivi hata sio dawa zile, labda sijui ni nini kaekewa, anajua mwenyewe alichowekewa.
Vipi lakini ukiangalia yule jamaa anaonekana na alama alama fulani za usanii, anaimba vizuri kweli, wanaimbiana pale.
Ni msanii yule, ni msanii kabisa. Si ndio hizo swaga ninazokuambia, ndio hizo ndo ambazo zimesababisha hadi sisi wengine tunawapenda. Swaga.
Okay, ulimpendea usanii.
Swaga. Lakini zile swaga zile ndo zinazotutokea puani sasa hizi. Mimi naongea hivi ila yule bibi naye ipo siku atakuja kusema kwamba haya aliyokuwa nayaongea mimi atakuja kuyakumbuka.
Kumbe mnapenda wasanii.
Ndo kwanza yeye.
Kwa hiyo sasa tutegemee nini? Ndoa kweli inaenda kuisha au tutegemee siku moja tutawakuta pamoja?
Mi sijui kwa kweli, ila ninachokisema yeye aniletee talaka yangu. Kama kashaamua kuwa na huyo mama, mi nataka talaka yangu ili niwe huru, niweze kufanya mambo yangu mengine, na sio kukaa kunibanabana au kunizuilia mimi nisiweze kupata riziki zangu eti kwa sababu yake, kwa sababu mimi ni mke wa mtu bado. Ila nikishapewa talaka yangu basi naweza kufanya mambo yangu mengine, maisha yakaendelea. Yaani lakini kusema eti nimekaa hapa nije nimuombe samani yule mama au yule kaka, kwa kweli hapana. Yaani kwa hilo mtanisamehe.
Hivi Latifa, unajisikiaje kweli kunyang'anywa mume na kibibi, mtu ambaye anakuzidi, anakuzaa karibu mara tatu zima?
Siwezi kusema najisikia, nilishajisikia vibaya. Ila kwa sasa hivi sijisikii tena vibaya, kwa sababu nikisema najisikia vibaya nitakupona mpakiki. Siwezi kujisikia vibaya tena. Yes, ndo kaona ndo type yake na ndo anaendana naye, basi aendelee. Yule bibi siwezi nikasema najisikia vibaya kwa sababu na yeye ni mwanamke kama mimi. Labda ndo kama hivyo kamvutia yule kijana wa watu, ndo hivyo wenyewe wana mahaba yao.